Tanzania imekuwa ikiendesha sensa ya kilimo, mifugo na uvuvi kila baada ya takriban miaka 10. Kwa takwimu za uchumi zilizopo zinaonyesha mchango wa shughuli za kilimo katika pato la taifa umeongezeka hadi kufikia asilimia 26.9, umeongezeka kidogo kwa mwaka 2026 ikilinganishwa na asilimia 26.6 kwa mwaka 2019. Kiwango cha ukuaji wa shughuli za kiuchumi za sekta hii ambazo zinajumuisha kilimo cha mazao, mifugo, misitu na uvuvi zilikuwa kwa asilimia 4.9 mwaka 2020 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 4.4 kwa mwaka 2019. Vile vile kiwango cha ukuaji wa shughuli ndogo za uzalishaji mazao kiliongezeka hadi asilimia 5 kutoka ukuaji wa asilimia 4.4 wa mwaka 2019. Sekta ya mifugo ilikuwa kwa asilimia 5 sawa na ilivyokuwa kwa mwaka 2019, na sekta ya uvuvi iliongezeka hadi asilimia 6.7 kwa mwaka 2020 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 1.5 mwaka 2019. Aidha, katika mwaka 2020 sekta ya kilimo cha mazao ilichangia asilimia 15.4 katika pato la taifa mwaka 2020, wakati sekta ya mifugo ilichangia asilimia 7.1 na sekta ya uvuvi ilichangia asilimia 1.7.
Malengo ya sensa yalikuwa ni pamoja na kutoa taarifa za kina katika maeneo yafuatayo: uzalishaji wa mazao na mazao ya mifugo, idadi ya mifugo, matumizi ya pembejeo, usindikaji wa mazao, uhifadhi na masoko yake, upatikanaji wa huduma za ugani kwa mazao na mifugo, ufugaji wa samaki na nyuki na baadhi ya viashiria vya umaskini. Taarifa za sensa ya kilimo, mifugo na uvuvi zilikusanywa na zilihusisha wakulima wa mashamba madogo madogo na wakulima wa mashamba makubwa patao 1198. Matokeo ambayo utazindua muda sio mrefu, Mheshimiwa mgeni rasmi, yanahusu mwaka wa kilimo wa mwaka 2019 na 20 ambao ulianza tarehe 1 Oktoba 2019 hadi tarehe 30 Septemba 2020. Nimeona niliseme hili kwa sababu katika ukokotoaji na kwa mujibu wa Shirika la Chakula Duniani FAO, ni lazima mwaka wa kilimo utumike kukusanya taarifa hizi. Ila kwa idadi ya mifugo tulichukua kama ilivyokuwa tarehe 1 Agosti 2020. Kumbe Mheshimiwa mgeni rasmi, takwimu tutakazozitoa za idadi ya mifugo ni mifugo ambayo tulikusanya taarifa zake tarehe 1 Agosti 2020. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwamba sensa hii ilitumia kwa ofisi mbili hizi, ofisi ya mtakwimu kwa upande wa Tanzania bara na ofisi ya mtakwimu mkuu kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Tulitumia teknolojia ya kidijitali ya kisasa ya kukusanya taarifa za kitakwimu kutoka kwa wakulima, wafugaji na wavuvi kwa kutumia vishikwambi au tablets na kwa kutumia mfumo ujulikanao kama Census Survey Processing, ambapo mfumo huu umekuwa unatumika kwa ofisi hizi mbili tangu miaka ya 2005 hadi sasa. Kwa hiyo ni mifumo ambayo tumekuwa tunaitumia kwa ajili ya kukusanya taarifa mbalimbali katika tafiti zetu tunazozifanya kwa wananchi wetu.